Echo alikuwa ni binti mrembo sana aliyeishi milimani, akifurahia uoto wa asili pamoja na mambo ya msituni ya kupendeza. Uzuri wake uliwavutia wengi sana. Mrembo huyu aliishi kwa amani sana katika milima mpaka pale alipokumbwa na laana kutoka kwa Hera, mke wa mfalme wa miungu yote aitwaye Zeus. Zeus alikuwa akivutiwa sana na uzuri wa Echo, hivyo alikuwa akimtembelea msituni mara kwa mara ili kuweza kumchombeza Echo. Jambo hili lilikuwa ni chukizo kwa mkewe Hera ambaye alikuwa hapendezwi na matendo ya Zeus ya kutamani viumbe wengine. Siku moja Hera na Zeus walikuwa katika ugomvi mzito sana, hivyo Zeus akaamua kumkimbia mkewe na moja kwa moja akakimbilia msituni ili ajifiche. Wakati alipofika msituni, alikutana na Echo na akamwomba amsaidie kumficha ili asikutane na mkewe. Echo akafanya kama Zeus alivyoomba, kwani ilikuwa ni vigumu sana kukataa ombi la Zeus ambaye ndiyo mfalme wa miungu yote, kwani kukataa amri yake au ombi lake kungeweza kusababisha madhara makubwa ikiwemo laana za kutisha. Hera alipofika msituni, alikutana na Echo. Echo alimnogesha Hera kwa hadithi nyingi ili Zeus apate muda wa kujificha. Tabia hii iliendelea mara kwa mara mpaka pale Hera alipokuja kugundua sababu za Echo kumpigisha stori kila mara alipokuwa akimtafuta Zeus. Baada ya kugundua hilo, Hera akaamua kumlaani Echo ili asiweze kuongea tena, na akamlaani kwamba aweze kurudia kila neno la mwisho analoambiwa. Mitholojia za Kigiriki zinamzungumzia Narcissus kama kijana alikuwa mwindaji hodari, mwana wa mungu wa mto aitwaye Cephissus. Alikuwa kijana mzuri sana na wengi walimpenda, walakini alikuwa akionyesha dharau na kuwakataa bila kujali hisia zao. Siku moja wakati Echo akiwa msituni mahala ambapo alikaa wakati wote, akamwona kijana mzuri sana kuliko wote aliwahi kuwaona. Akajikuta akianguka penzini mwa kijana huyo, lakini kumwambia ikawa ni swala gumu, kwani Echo tangu alaaniwe na Hera, uwezo wake wa kuongea uliondolewa na kilichobaki ni yeye kurudia neno au sauti ya mwisho itokayo kwa kiumbe anayemsikia. Echo alikuwa akiweza kuongea neno lolote ili mradi amelisikia kutoka kwa kiumbe mwingine. Hivyo baada ya kumwona kijana Narcissus na kumpenda, akashindwa kumwambia, lakini alikuwa akimfuata nyuma nyuma ili aone ni jinsi gani ataeleza hisia zake. Narcissus alihisi kuna mtu alikuwa akimfuata, ndipo akapata sauti, "Nani wewe?" Na sauti ya Echo pia ilijibu kama alivyoongea Narcissus, "Nani wewe? Nani wewe?" Narcissus akakasirika sana, akasema, "Njoo jionyeshe mbele yangu." Na Echo naye sauti yake ikarudia vile vile. Ili kuepusha hatari ya kumkosa kijana huyo aliyesifika kwa uzuri kuliko wanaume wote katika Ugiriki, Echo aliamua kujitokeza na kumfuata Narcissus. Lakini kama ilivyo kawaida yake, kijana huyo alimkataa binti huyo na kumwambia wazi wazi kuwa hamtaki wala hawezi kuwa naye abadan. Echo alihuzunika sana, lakini pia alishindwa kumbembeleza kijana huyo kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kuongea neno lolote zaidi ya neno la mwisho analolisikia. Mabinti waliokuwa wamekataliwa na kijana huyo wakaamua kumwomba Nemesis, mungu wa kisasi, amwadhibu kijana huyo kutokana na tabia yake ya kuwakataa wanawake wanaomtamikia wamempenda bila kujali hisia zao. Nemesis akasikia maombi yao na moja kwa moja akaamua kumtafutia adhabu itakayomfaa kijana Narcissus. Siku moja wakati kijana huyo handsome akipita kando ya mto, akasikia kiu. Ndipo aliposogea karibu na mto ili apate maji kutuliza kiu yake. Alipoinama katika mto, akaona taswira ya kiumbe kizuri sana, akakipenda kiumbe hicho. Alipokuwa akitabasamu, nacho kilitabasamu, lakini alipotaka kukishika kilipotea. Narcissus alihuzunika sana moyoni mwake. Hakujua kuwa alikuwa akishangaa taswira yake mwenyewe muda wote. Narcissus alishindwa kuondoka katika mto huo na siku zote akabaki ameinama akishangaa uzuri wa taswira hiyo iliyopo katika maji mpaka pale njaa ilipomuua. Na hapo adhabu yake ikawa imepelekea kifo chake, kwani hiyo ndio adhabu mungu wa kisasi aliyompa ya kutazama taswira yake katika maji na asiweze kufanya lolote.